Ambaye ndio deputy president wetu, naye aseme yake machache. Mbona mnacheka? Alafu amwalike rais. Asante sana.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces, Dr. William Ruto, Your Excellency, the First Lady, Mama Rachel Ruto, the Prime Cabinet Secretary, the Honorable Musalia Mudavadi, the Speaker of the National Assembly, leaders of the majority in both houses, Waziri wetu Aden Barre Duale and other cabinet secretaries, ndugu zetu Waislamu, salamu alaikum. Asante sana, tumeshukuru sana kufika hapa kwa hii sherehe, na inakuanga ni furaha yangu kutembelea ndugu zetu na dada zetu Waislamu, kwa sababu kuna kitu moja mimi tunaelewana na Waislamu. Mimi kama nyinyi sipendi dhuluma, na ndio miaka 4 iliyopita siku walijaribu kumdhulumu huyu rais wetu, mimi na huyu ndugu yangu mdogo Kimani Ichung'wah na viongozi wengine kutoka pale kwa mlima, tulisema hatutaki dhuluma, na Mwenyezi Mungu akatusaidia na dhuluma ikakwamishwa. Kwa hivyo tukifika hapa tunashukuru sana. Ya pili, napongeza sana huyu Mheshimiwa Aden Duale. Katika wale Waislamu mimi najua huyu Duale ako na damu yetu pale kwa mlima, kuwa na msimamo thabiti. Waislamu wengine walipotishwa wakaambiwa watafungwa, biashara zao zitahangaishwa. Mheshimiwa Duale alisimama imara, na ndio na sisi na rais tukasema mtu yote yako na msimamo ni mtu mzuri, ndio tukampatia wizara ya ulinzi, kwa sababu hiyo inataka mtu yuko na msimamo. Your Excellency, hawa jamii ya Waislamu nawapenda. Umefanya kazi mingi sana huko, kujenga madarasa, kujenga misikiti, kuchangia akina mama, kuchangia wale wanaenda masomo ng'ambo na kutembea huko. Na ndio ulituagiza tuhakikishe ya kwamba katika zile kaunti ambayo wako ya Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit, Isiolo, Tana River, tuhakikishe ya kwamba wakati hii ya kiangazi tumetuma chakula ya kutosha, na rais wetu, hata kama hatujatosheleza kila mtu, tungetaka kukuarifu ya kwamba hakuna Mkenya yeyote amekufa kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya ile juhudi ulituagiza tufanye. Sasa nikimalizia tu, najua mimi ni mtu ya kusema ukweli, na wakati hii ya mwezi mtukufu ya Ramadhani ndio wakati ya ukweli. Niulize tu swali moja, kwa sababu labda sielewi. Huyu rais wetu amekuja pale, amejenga madarasa, amejenga msikiti, amechangia wamama, ametembea kila pahali, amekuwa rafiki yenu wa dhati, amekuwa karibu na nyinyi. Lakini siku yeye alihitaji usaidizi, mlimpimia kidogo, na tunashindwa kwa sababu hatuelewi, kwa sababu zile chache mlitupatia tunasema asante. Sisi ni watu ya shukurani, tunashukuru sana, lakini tuliumia kidogo kwa sababu yule alipata mingi, hakuna historia ya msikiti hata moja amejenga, hakuna rekodi yeyote amejenga madarasa hata moja, hakuna shule amejenga, hakuna wamama amesaidia. Anakujaga tu mkutano moja anasema takbir, mnampatia kura. Sasa mimi naomba tu nikiwa hapa, tafadhali, vile nyinyi hampendi dhuluma, huyu rais wetu pia wakati ukifika mkumbuke yeye kwa yale mazuri amemfanyia.
Sababu ni mzuri kutenda haki. Amekuwa pale siku mnamhitaji, ametembelea nyinyi, ameshiriki kwa kila kitu mmemwalika. Siku na yeye anahitaji nyinyi, mnaenda kwa yule ambaye hakuna chochote amefanyia nyinyi. Ya mwisho nikimalizia, Your Excellency, niombe msamaha kwa hao watu ya Eastleigh, kwa sababu siku ya kwanza maandamano ilipotangazwa hatukuwa tumejua ni ya kuharibu mali ya watu. Tulikuwa tunafikiria tu ni mambo ya kupiga kelele ya siasa alafu warudi nyumbani. The first day wakaingia pale Eastleigh wakaharibu mali ya wafanyabiashara. Lakini siku ya pili, Your Excellency, tulihakikisha hakuna hata kamoja kalikanyanga Eastleigh. Hakuna kamoja kalikanyanga CBD. Ningetaka kutoa hakikisho kwa niaba ya rais, kama watarudi vile wanatisha, hakuna hata kamoja katakanyanga Eastleigh ama town, kwa sababu Eastleigh is an important hub of our business and is a serious player of our economy. And we have a responsibility as a government to protect business. And our work is to make sure we expand business and create the right environment. So I want to assure on behalf of my boss, the Eastleigh community, please do your business in peace and expand. The government of the Republic of Kenya under President William Ruto will not, under any circumstances, allow anybody, I repeat, anybody, I repeat again, nobody will be allowed to destroy property in this country. So as you expand your businesses, please do so with the full knowledge that you have a responsible government that respects business. Mambo ya siasa hiyo wacha tufanye kule bunge. Kimani Ichung'wah is equal to the task. Asikize mambo ya hiyo watu, amalizie huko. Kama anahitaji usaidizi wetu atatuambia. Sisi tufanye biashara, tulinde kila mtu, tulinde maisha ya Wakenya, tusaidie biashara. Ndio hii Kenya yetu ikae mzuri. Tumekubaliana? Pale mbele mtamwangalia huyu bosi yangu mzuri. Mlimuumiza kidogo lakini ni sawa. Lakini yeye hata mkimuumiza hachoki. Hata mkimuita next year atakuja. Hata mkimuacha pale 27, mkimuita 2028 atakuja tu, kwa sababu anapenda nyinyi. Kwa hayo mengi, ningeomba kwa heshima zote tusimame. Kwa heshima kubwa munisaidie kumkaribisha Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, President William Ruto. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini.